Mimi majina yangu naitwa Kasalali Emmanuel Mageni, ninahudumu kama diwani wa kata ya Lyoma, diwani mgeni ambaye sina uzoefu sana kwenye hii kazi kwa sababu nimechaguliwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2018. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya elimu, afya na maji ya baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Lakini kabla sijazungumza sana mwalimu, mimi nilisoma seminari. Seminari tunafundishwa kuwaheshimu sana watu waliokutangulia. Wakati ninazurura zurura hapa, nimeona kuna walimu wangu. Kuna baadhi ya walimu nimefundisha nao wakati niko field Ngudu Sekondari, kuna baadhi ya walimu wamenifundisha Ngudu Sekondari na Kakora. Naomba tafadhali, ingawaje sistahili kuwaita, naomba tu nitumie jina la mkuu wa shule kwa sababu ndio bosi wao, mimi ni kijana wao, awaite walau hapa mbele na mimi nijivune na walimu wangu hapa.
Mwalimu, karibuni.
Karibuni wale ambao mmenifundisha na wale ambao mmeitwa na wao waje.
Wanaofundisha karibuni.
Nafikiri mnaona hawa ndio huyu niko shule ya msingi Kakora ananifundisha. Wakati mwingine naenda sijavaa ndala, sijavaa viatu, ananishughulikia, ananielekeza. Nimeenda Ngudu Sekondari, nimemkuta mama yangu hapa, akaniongoza vizuri, akanifundisha vizuri. Mzee wangu hapa ameniongoza vizuri, amenifundisha vizuri. Siwezi kuwalipa, sina hela nyingi za kuwalipa kwa kazi nzuri walioifanya, lakini angalau leo wakirudi nyumbani waende wakaonyeshe kwamba wamekutana na mwanafunzi wao. Kwa hiyo basi ngoja, sikujua kama nitawakuta, lakini sasa ngoja nikague kama kuna hela humu, basi inakuwa ni halali yao. Bujiku Sakila oye! Sasa tukae kwa utulivu, ni wakabidhi walimu wangu kila mmoja 50,000. Hawa ndo watakaochukua hela, wengine mkae kwa utulivu, mtapata madawati. Kwa hiyo kuchangia kwenye elimu si lazima uwe tajiri sana, inahitaji tu kuamua kusaidia na kuungana na wenzio. Tuna wote wa Tanzania kwa asilimia kubwa tuna hali ngumu za maisha, lakini tunagawana kidogo kidogo kilichopo kwa faida yetu sote. Kwa mimi mwalimu nimekuja hapa sio kuwamalizia muda wenu, lakini nimeleta madawati ambayo niliombwa. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa wa Ngudu mjini, mwenyekiti wangu wa mtaa akaniambia kuna harambee wakiwa na mtendaji wake, nikasema nitakuja. Nilishindwa kuja, lakini nikatoa ahadi yangu ya madawati ambayo leo nimekuja kuyakabidhi. Naomba myapokee, ni kidogo, hakitoshi, lakini kitatusaidia walau kusababisha baadhi ya watoto wakae kwenye madawati. Wadogo zangu, msome kwa bidii, ndugu zenu tupo, na mimi kule wa kwangu wale huwa ukipata division 1 mpaka division 3 na kulipia karo ya form 5. Natoa rai na kwenu mfanye vizuri ili viongozi wenu wahamasike kuwaletea na ninyi kitu kingine. Si lazima walete karo, lakini waendelee kuhamasika, kuwa boost, kuwapa moyo. Kwimba ni yetu, sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Na kushukuru sana mkuu wa shule na viongozi wengine, tuendelee kuchapa kazi na tuendelee kumsaidia rais wetu kuifikisha Tanzania kule ambako inatakiwa kufika.
Napenda sana kuwashukuru hawa viongozi wetu kwa namna ambavyo wametuona sisi na kutufadhili. Mimi hapa nina miaka 10, lakini kwa viongozi wa ngazi hizi naona ndio wa kwanza walao kuja kutushika na sisi mkono.
Diwani wa Lyoma Mheshimiwa Kasalali, mimi nasema asante sana kwa upendo wako. Ninaomba sasa na sisi viongozi wa kata ya Ngudu, hebu tufikirie. Mwenzetu ametoka Lyoma kaja katuona. Sasa sisi wa Ngudu je? Basi na mimi naomba kila mtu kwa nafasi yake, ninaamini utakuja utushike mkono kwa namna yoyote ile. Hata tukiwahamasisha wananchi wetu kule wakaja kutuchangia na sisi chochote kile, bado kitasaidia. Hii shule ni yetu. Tunaona leo matunda ya viongozi hawa kina Mheshimiwa Kasalali wamesoma kata hii, na mimi naamini miongoni mwenu kuna wengine watakuja kuwa maafisa tarafa, uongo? Wengine watakuja kuwa madiwani, wabunge. Nafikiri hata makamu wa rais mwanamke atatoka Bujiku, uongo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.